Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo, uko poa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanasha pamoja na familia ya Diamondplatnumz, bila kusahau baadhi ya watu ambao Tanasha ameonekana kama kuwa crush au kuwajibu vibaya baada ya wao kumwattack, kuonekana kuna taarifa amekuwa akizidanganya. Kwa kuna baadhi ya watu ambao waliweza kumwambia kwamba umekuwa ukidanganya taarifa zako, acha uongo, mbona imekuwa hivi, imekuwa hivi, na mwisho wa siku sasa Tanasha amekuja juu na kuweza kuelezea baadhi ya vitu tofauti ambavyo vimeonekana haviko sawa kwa mtoto wake. Na story kubwa inamhusu mtoto wake mpya ambaye amezaliwa, na mpaka siku ya leo bado hatujafahamu kwamba mtoto ataitwa nani. Leo ni siku ya 8 toka mtoto amezaliwa, kwa sababu mtoto alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo kama unakumbuka alizaliwa pale Aga Khan Hospital na anashare siku ya kuzaliwa pamoja na baba yake Bwana Nasib Abdul, wengi tukimfahamu kama Diamondplatnumz. Sasa kuna mengi sana ameibuka baada ya mtoto kuzaliwa, kwa sababu mengi alikuwa anasemwa kabla ya mtoto kuzaliwa. Watu wakasema mbona Tanasha ujauzito umezidi siku, kwa nini hajifungui toka tumeambiwa mtu anajifungua? Watu wakawa wanahesabu siku, wanaona mtu bado hajifungui, lakini mwisho wa siku sasa akaja akajifungua ile siku ya Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 11. Lakini bado stories zimeendelea kuwa nyingi na nyingi zinatoka katika familia ya Diamond, kwa sababu wao ndo wamekuwa wakiibua mambo na kuyaleta katika mitandao. Sidhani kama kuna watu wa nje ambao unakuta labda wanaweza wakaota kuna hichi na hichi, lakini mara nyingi unakuta familia kama familia husika ndio inakuwa inatoa mambo yao nje na watu tunaweza tukayafahamu. Kama unakumbuka hata katika familia ya Kiba, yale mambo ambayo yalitoka nje na Alikiba akaja kuthibitisha, tuliyatoa kwenye familia, yule mke wa Abdu na yule mwanamke mwingine ndio alikuwa akiyazungumza mtandaoni, hatimaye akaja yakawa makubwa mpaka Ali akaja kuthibitisha ni kweli hichi na hichi kinachoendelea, lakini kuna hichi na hichi. Kwa hiyo hata kwa Tanasha na Diamond familia ndio imekuwa ikitoa haya mambo, lakini Tanasha amekuwa akija anathibitisha, anasema hichi kimetokea, hichi kimekuwa hivi, ni bora niongee kuliko kukaa kimya. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza yake, lakini maswali yanakuja, ni kwa nini Tanasha amekuwa mzungumzaji sana? Kila ambalo linatokea hawezi kukaa kimya. Wengine wanasema kwamba mzazi gani hata hujafikisha 40 umekuwa uko busy katika mitandao, unajibizana watu ovyo, unafanya nini, mbona kama hujiheshimu, ni bora Zari. Wengine wanasema bora Hamisa. Sijajua wewe utaona bora nani, lakini pia unaweza ukadropisha comment yako katika story hii ambayo tunakuletea. Story inahusiana na Tanasha pamoja na familia ya Diamond. Ni kama wamemvuruga hivi familia, sijui wamemfanya nini. Unaambiwa Mkenya amevurugwa, Mkenya amesara kweli kweli, hapatoshi. Unaambiwa hata nyumbani kule mambo hayaendi. Yani Tanasha ni kama analaumu na kuweza kuelezea kwamba inaonekana kuna watu ambao wanafuatilia mtoto wake, wengine wanasema ana fake taarifa za mtoto wake, lakini wengine wanasema kwamba eti wifi yake yule Esma ndiye amekuwa akitoa baadhi ya mambo nje, na unajua Esma ana mashoga wengi, kina Juma Lokole, kina nani, kwa hiyo ndio watu ambao wamekuwa wakivujisha baadhi ya siri zake. Na wengine wanasema kwamba nini kinaendelea, kama ni Esma anafanya hivi, si bora aseme hadharani watu wamfahamu kuliko hichi ambacho kinakuwa kinaendelea vuguvugu chini chini. Mambo yamekuwa ni mengi mjini, lakini muda hautoshi. Nikumbushe tu kwamba Tanasha na Diamondplatnumz bado hawajawa mke na mume, ni watu ambao wanaishi pamoja tu na wamejaliwa kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo si mke kabisa halali ambaye ameingia katika familia ile, lakini familia ambayo imekuwa ikisemwa sana, wengine wanasema ni familia ambayo inakandamiza wanawake ambao wanaenda pale. Wengine walienda mbali, kuna kipindi fulani wakasema eti yule mama, yani wewe ukienda ku date na mtoto wake anakutazama sana kwa sababu anajua umekuja kumfirisi mtoto wake, na miongoni mwa vitu ambavyo mama hataki ni kuona mtoto wake amefirisika. Kwa hiyo amekuwa makini sana na wanawake ambao wanakuja pale. Kwa hata Tanasha tunaambiwa ameanza kama kutengenezewa baadhi ya mambo, aonekane mzungumzaji sana, mropokaji, aonekane hafai, na mtoto akishakuwa basi aweze kuondolewa katika familia, Tanasha arudi zake kwao Kenya. Kwa mambo ni mengi, lakini yote yamekuwa yanazungumzika. Kama familia wanaweza kukaa chini wakayazungumza yakaisha, lakini sielewi kwa nini yanakuja mitandaoni. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha alianza kuposti Insta story fulani hivi. Jana alikuwa kama vile anasema watu yoyote ambaye anaweza kaa na swali aweze kumuuliza. Na kabla ya hapo aliposti picha ya mtoto wake kama kamkono fulani hivi, afu akaanza kama kuandika Insta story na kwamba ameandika marefu kweli, yani akimaanisha kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia. Akaandika hivi: I know people do a lot for clothes, but fake my son birthday for 15 minutes of clothes. Only an idiot can do that. What kind of mother I will be to have my son celebrate a false birthday each year? I will be a very selfish mother to do that. Foolish blog, never get their fact right. Akimaanisha kwamba anajua kuna baadhi ya watu ambao wanaeneza uongo.
Wanazungumza uongo kila mara, wanamsemea mambo ya uongo. Akasema kwamba yeye atakuwa ni mama ya aina gani ambaye atalazimisha mtoto wake asherehekee birthday ambayo sio yake, kwamba what kind of mother ambaye inaweza nikawa yani na force birthday ya mtoto wangu. Na akasema kwamba kuna kama dakika 15 ambazo watu wamekuwa wakizitumia, wanamsema, wanafanya nini, sijui vitu vingine vingi ambavyo walikuwa wanavisema. Na akasema kwamba hawezi kufanya hivyo, atakuwa ni foolish wa aina gani, yani mwenda wazimu kiasi gani mpaka aweze kuforce birthday ya mtoto wake. Hili limezungumzika sana katika mitandao, kama unakumbuka, walisema ameshazaliwa huko nyuma, lakini hawakuweza kumposti, walitaka kusubiri tu ije ionekane amezaliwa siku moja na Diamondplatnumz. Kila mtu amekuwa akisema lake, kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini yeye ndiye anayejua ukweli ni lini mtoto wake alizaliwa. Lakini haya mambo kusema mtoto alizaliwa nyuma akawa anasubiriwa birthday pamoja na baba yake, sio mara ya kwanza kuyasikia ndugu yangu, kama ambavyo unafuatilia vizuri YouTube channel yetu umeyaona, yamezungumzika sana. Na hata mama siku ile alipongezwa Mama Diamond kwamba hongera kwa kupata mjukuu mpya, akasema asante, na ilikuwa bado Tanasha hajajifungua wao kutangaza, lakini tayari huko nyuma tulikuwa tumeshafahamishwa na mtu kabisa wa karibu na familia ya Diamond akasema kwamba ameweza kujifungua. Akaendelea kuandika kwamba Aga Khan Hospital would never post a fake birthday because it would be very easy to use several staff, nurse and doctor can confirm the truth. You think the hospital would really risk their reputation and million of shilling for 15 minutes of clothes? I wanted to remain silent, but sometime you just gotta put those foolish in their place. Akimaanisha kwamba Aga Khan Hospital wako busy sana, yani wao si wenda wazimu wakakaa kwenda kufeki hizo birthday za uongo. Wawatumie madokta wao, wawatumie manesi wao, wawatumie, ameandika na nini tena, staff wao wote waweze kuwatumia kwa kuweza kufeki ujinga. Na akasema au labda ni waruhusu mwende pale wakawaambie ukweli ambao labda mnaweza mkaamini ili kuweza kuweka kwenye sehemu zenu au mkaweza kujadili hicho ambacho mnakijadili. Na akasema ninatamani kuwa silent, ninatamani kuwa kimya muda mwingine, lakini naona kama yamenikaba hapa, inabidi tu niyatoe katika mitandao au niweze kuwajibu furshi nyie sijui na nini. Kazungumza maneno makali mengine wapo, lakini huwezi kuyasoma. Akaa akielezea kwamba watu wamefake. Sasa alivyoposti vile, alikuwa ameposti ni kadi hii, tunaweza tukasema ni kama kikaratasi ambacho unapatiwa mzazi unapokuwa hospitali, kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, idara ya usajili mkuu wa vizazi na uthibitisho wa taarifa ya kizazi, ile ambayo unajua mtu anapoenda kuzaliwa lazima apatiwe ile karatasi ambayo akichukua ile karatasi kwa mtoto mpya anaenda nayo katika idara ya vizazi na vifo, anapatiwa cheti cha kuzaliwa cha mtoto wake, kama ambavyo unafahamu na umewahi kufuatilia hizo taratibu. Kwa pale juu kimeandikwa jina la mtoto ni dash, kwa sababu bado mtoto wao hajapewa jina mpaka leo. Na hii inatuchanganya watu kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba safari hii Diamond amefuata katika misingi ya imani ya dini ya Kiislamu, mtoto anapatiwa jina baada ya kufikisha siku 7, lakini tayari siku 7 zimeshatimia na mpaka leo tunaona mtoto hajaweza kupatiwa jina. Yaweza kuwa wanasubiri labda katika 40 ndio waje wampatie mtoto jina, lakini imekuwa ikichanganya watu wengi sana. Wengine wanasema ndipo hapa sasa makubwa ya familia yalipozuka, kwa nini mtoto apewi jina au sio mtoto wao au nini na nini, vitu vingi sana ambavyo vinazungumzika. Kwa pale ile karatasi iliandikwa kwamba jina la mtoto kaka dash, tarehe ya kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, hali ya kizazi, kazaliwa hai, kazaliwa amekufa. Pale kwenye kazaliwa hai wakaweka tiki, alafu wakaandika kwamba jina la mama Tanasha Donna Oketch. Nimethibitisha kuwa taarifa iliyotolewa juu imeandikwa kwa daftari tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2019, kwamba hiyo ndo siku alikuwa akitoka hospitali, ile kesho yake baada ya kuzaliwa. Akasema Aga Khan Hospital jijini Dar es Salaam. Pale kuna saini ya mganga mkuu wa hospitali, wakawa wameandika vile. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza inakuwaje tena. Lakini sasa hakuishia pale Tanasha, akaja akaambatanisha na kadi ya kliniki ambayo kama unafahamu siku ya jana tarehe 9 ndio mara ya kwanza amempeleka mtoto wake kliniki baada ya kutimiza siku 7 baada ya kuzaliwa. Kadi yake ya kliniki ilikuwa imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadi ya kliniki ya mtoto. Wakawa wameweka hapa jina la hospitali ni Aga Khan Hospital, siku ya kuzaliwa mtoto. Lakini bado ile sehemu ya mtoto, sehemu ya jina la mtoto panakuwa panawekwa dash, hawajaandika. Akaandika kwamba tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 ndo mtoto alizaliwa. Hapa wakaandika jina la mama Tanasha Donna, jina la baba Nasibu Abdul, sehemu wanapoishi wao Mbezi. Alafu wakaandika zile kilo za mtoto, na hizi sasa ndizo zilizoleta mtafaruku. Hapa katika kadi ya kliniki mtoto alizaliwa na kilo 3.7, lakini Tanasha ambavyo amekuwa akiposti, anaposti mtoto amezaliwa na kilo 3 gramu 8, kitu ambacho watu wanasema kwamba kwa nini anadanganya, kwa nini amekuwa mwongo kiasi hichi? Haikuishia hapo, aliweza kukaribisha maswali katika Insta story yake, kama una lolote lile uweze kumuuliza, na akawa ameposti picha fulani hivi kwamba baada ya kukaa ndani ya wiki moja amejifungua, tumbo lake limekuwa flat. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kwa baadhi ya kina mama ambao wanakuwa wameshajifungua, huwa wengi wao matumbo yao yanakuwa makubwa, yani tumbo alirudi Maviporo, mnakula mamitori sana, tumbo linakuwa alirudi. Unakuta mtu akishajifungua anafunga mavitenge, makanga ili tumbo liweze kujibana, liweze kurudi ndani. Ni kawaida kwa mama ambao amejifungua, kwa watu ambao tumekaa na wazazi tumeona. Kwa hiyo ya aliposti tumbo lake. Sasa sijui wengine wakasema alikuwa anajibana ilionekana na tumbo dogo, kama ambavyo unajua Tanasha ana tumbo dogo, lakini sasa baada ya kujifungua tumbo litaongezeka kidogo. Kwa hiyo yeye alionekana kama tumbo lake limekuwa dogo sana. Sasa pale aliposema kwamba uliza maswali, kuna mtu akamuuliza how many weeks did your baby come, akimaanisha kwamba ni wiki ngapi mtoto wako amekaa. Unajua kuna ile mtoto amekaa tumboni, unaweza kuhesabu wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili, na ukipiga hesabu unapata ni wiki 36, si ndio? Wiki 36 ndio mtoto anatakiwa akae tumboni, lakini kwa Tanasha zilionekana zimezidi na mtoto wake amekaa wiki 42. It means kwamba kumbe mtoto wake alipitiliza mwezi. Kwa yale maneno ambayo yalikuwepo ni kweli. Kwa hiyo mtoto wake alipitiliza mwezi mmoja na wiki moja. Alitakiwa ajifungue mtoto kabisa ambaye anakaa tumboni ni wiki 36, ya 37 anajifungua, lakini Tanasha mtoto wake amekaa tumboni wiki 42. Kwa kama umefuatilia, akaandika kwamba mtoto wake amekaa wiki si yule mtu alimuuliza ni wiki ngapi mtoto wako amekaa tumboni na amekuja labda na kilo ngapi hivi na hivi, akaposti picha amembeba mtoto wake hapa hivi kwenye mkono na lile tumbo lake amelibana hivi, yani linaonekana dogo kama mtu ambaye hajazaa. Akaandika 3.8 kilogram at 42 weeks, see how healthy he is lol, akamaanisha kwamba amezaliwa na kilogram 3.8 ndani ya wiki 42. Hebu mtazame alivyo na afya jamani, lol. Watu wakasema he, kumbe kweli ulipitiliza miezi shoga, mbona hukutuambiaga ukweli tulivyokuwa tukisema mnayaruka mambo mnayaruka? Kwa sababu ukipiga hesabu zile wiki zinakuwa 36, ukipiga hesabu 4 mara 9 unapata ngapi? Unapata 36. 36 ile wiki ya saba waga ya kujifungua, kwa hiyo inakuwa 37. Kwa Tanasha zikazidi wiki 4. Umeona mambo yalivyo, kwa watu wanasema kwamba kwa sababu amejifungua na nani 42, kwa hiyo mtoto wake amepitiliza. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu amezungumza lake, lakini hakuishia hapo, akaendelea kuposti baadhi ya vitu, akawa watu wakikomenti anawaambia sijui wamuache. Sasa ndo zikaja zikasikika hizo story kwamba katika familia ya Diamond kuna mtu ambaye amemnafikia, inaonekana huyu mtoto sijui hayuko sawa. Yani mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanazungumzwa, lakini Esma pia ni kama kuna kitu alikuja kukiposti na baadhi ya watu wakasema kwamba he, Esma naye ameingiliaje huku, mbona mnazidi kutuchanganyia mafaili? Kuna mkono wa mtoto Esma alioposti kupitia Instagram page yake na akaandika hivi, akaposti mkono wa mtoto ameushika hivi, akasema oh, nishakumiss sasa twini yake Dangote, sijui nirudi maana anti Yuda nishakumiss tata. Aka amecomment, ameandika vile, afa akaposti mkono wa mtoto. Rangi ya ule mkono alioposti Esma na rangi ya mara ya kwanza kabisa Tanasha alivyomsnap siku ile mtoto wake akatokea Insta story na kumuishi birthday pamoja na baba yake ni rangi tofauti. Kwa hiyo ndipo hapa ambapo maswali yamekuwa mengi. Ni kweli Tanasha atakuwa alijifungua nyuma, waliamua tu kuforce aonekane amejifungua na wiki 42 ili mtoto ashare siku moja na baba yake. Wengine wanasema hivi, wanasema hivi, kwa sababu ukiangalia rangi za mtoto zinatofautiana. Katika rangi ya mkono ambao ameipost Esma alivyopiga picha na mtoto akiwa Aga Khan Hospital kipindi amezaliwa, inaonekana ndio mtoto mchanga ametoka kuzaliwa, lakini rangi ya Tanasha inaonekana ni mtoto ambaye ameshaanza kuzoea mafuta, ameanza kupakwa mafuta, ngozi yake imeanza kulainika. Kwa yamekuwa ni maswali yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akisema lake, lakini mwisho wa siku Tanasha ni kama amejitetea kwa namna hiyo na kuambia watu ambao wamekuwa wakimfuatilia waache kumfuatilia na familia yake. Maswali yamekuja, ni kwa nini hawataki kumpa mtoto jina? Ni kweli wanasubiri labda mpaka 40 aje na kuwa endorsement katika makampuni mbalimbali na kuja kutangaza biashara au ni nini? Lakini mbona ni kawaida, hata Tiffah tuliona alipewa jina mapema, tukawa tunaambia Tiffah Dangote, Tiffah Dangote, lakini tukaja kumuona sura baada ya siku 40. Hata Nillan tulisikia jina tukaja kumuona sura hivyo. Kwa nini huyu anaendelea kufichwa mpaka leo? Maswali mengi yameibuka, wengine wanasema ni kwamba hafanani na Diamond, Tanasha alikuja na ujauzito. Kila mtu amekuwa akisema lake, na haya yote yanaonekana yanatoka ndani ya familia ya Diamond, na mwisho wa siku Tanasha anaonekana kama hana chake. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mengi sana ambayo yataibuka. Tuendelee tu kufuatilia, endelea tu kufuatilia YouTube channel yetu, tutazidi kuupdate kila ambacho kinatokea, lakini hicho ndicho ambacho kimetokea kwa Tanasha. Usikose kucomment, kulike na kushare. Karibu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.